Nafikiri wengi wetu tulikuwa hatufahamu, ila leo January Makamba ametoboa siri na kuweka wazi kumbe mwanamuziki Diamond Platnumz alihusika katika kuirekebisha ile kauli mbiu ya hapa kazi, hapa ni kazi tu, na ikabaki hapa kazi tu. Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti tweet ya Swahili Times ambayo imeandikwa, msanii Diamond Platnumz alitusaidia kuibadili kauli mbiu wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu 2015 kutoka hapa ni kazi tu na kuwa hapa kazi tu. Alipoiona tu mezani alisema, mtaani hatusemi hapa ni kazi, bali tunasema hapa kazi tu. Hayo ni yalikuwa maneno ya Waziri January Makamba, ambapo Swahili Times walichukua na kuitwiti hiyo kauli ya January Makamba. Mwaka 2020, bado mwaka mmoja tu, nafikiri tutaona tena wasanii wa Bongo Flava kama kina Diamond Platnumz, Vanessa Mdee, Ali Kiba na wengine wengi wakihusika tena katika kampeni kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa Tanzania mwaka 2020, ambapo Diamond Platnumz siku zote tunamuona akiwa upande wa CCM. Hatujui 2020 aidha anaweza akabadili upande na kwenda upande mwingine.